Nyumba imepata umaarufu mkubwa hasa pale ambapo Yanga wanaifurahia na ndio ambayo waliitumia wao kubadilishia jezi na kuingia uwanjani katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo, lakini Simba wanaichukia wakiamini kuwa ni nyumba ambayo ilitumika pengine labda kufanyika kwa mambo ya kishirikina kwa ajili tu ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba pamoja na Yanga, mchezo ambao umekwisha kwa suluhu ya kufungana mabao 2-2, Simba akitangulia na Yanga akisawazisha. Sasa ni miongoni mwa matukio ambayo yamekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mashabiki wa Simba wakilaumu, mashabiki wa Yanga wakifurahia, na hata msemaji wa Yanga yeye aliandika akasema dressing room yetu jeshini, akaweka emoji za kucheka sana na akiposti hiyo picha ya nyumba yenye rangi nyeupe, na kisha akaandika tena NB, hizo dawa mlizoweka vyumbani kunyweni mpone UTI nguchiro wekundu nyie. Akawa amemaliza kwa hivyo na comments zikawa ni nyingi. Hakuishia hapo, akaja tena akaposti akasema kuwa kesho inshallah saa 4 asubuhi mwenyekiti wa wasemaji nitakunywa chai ndani ya hili dressing room yetu hapa Mbweni jeshini. Waandishi wa habari wote mnakaribishwa, tuzungumze kidogo. Hapa tena alikuwa anaendelea kuizungumzia hiyo nyumba baada ya kumuona Ahmed Ally akilalamika kwamba kwa nini Yanga walikwenda kubadilishia nguo nje ya uwanja katika nyumba tofauti kabisa na vyumba ambavyo viliandaliwa na wamiliki wa uwanja. Lakini sasa hii aliizungumza ikiwa ni baada ya mechi kuwa imekwisha, na yeye akitafsiri kwamba ni utovu wa nidhamu, ingawa suala la ushirikina hakuwa amelisema sana Ahmed Ally, lakini yeye alikuwa analalamika na kuhoji kwa nini waende kubadilishia jezi katika nyumba hiyo.